Wah, kama hujapatana na hii story ya Tito Jackson mwana we, itabidi uitafute uiwatch, ndio ile wakati utakuwa mzazi ama kama una plan kukuwa mzazi, usiwahi pitisha watoto wako mateso kama hii, cause hii ni mateso, hii ni mateso guys. Nitataka niwape hii story step by step mpaka mwisho. So Tito akielezea kwanza, hii story ilichukuliwa na this guy, by the way, anaitwa Ephraim Bazu pale TikTok. Enda Bazu, endelea kufanya ile kazi unafanya, tumeona ukisaidia saidia watu, endelea kuwasaidia kabisa kabisa. May God bless you. Twende tumfollow pale kwa TikTok, by the way. And guys, after that story yote ikasambaa kila mahali, Tito Jackson akakuja kwa Tuko akajieleza, and then right now alikuja kwa Citizen TV. And guys, wacha nikwambie hiyo story imeguza watu. That story ni heartbreaking cause story inaanza hivi. Mtoi alielezea akasema they are five of them na ni brothers. So this is what happened. Ule baba ya Tito alimzaa, babake mzazi alimkataa. After kumkataa Tito na watoto wao, watoto wawili wali, at that time walikuwa wawili, mamake akaenda akaolewa mahali pengine akapata watoto wengine wawili. So after wamerudi kule ushago kukaa kule, Tito ndio alikuchukua jukumu ya kulea ndugu zake wawili. Kukakaa, mamake akaenda akaleta mtoto wa wanne. Ule mtoto akaachiwa, ule mtoto akapewa kazi ya kumlea and all that, kila kitu alikuwa anafanya and all that. So ndio ifike to a point like alete watoto wakuje sasa Nairobi. Sometimes bwana we, yani unaweza treat mtu mwenye yani mmetoka tumbo moja design kama hiyo. So hao watoto walikuwa wanaishi na shosho yao na mama Tito, sister yake mmoja alikuwa anasaidia shosho yake, ni kama tu vile ukiwa town unaweza kuwa ukisaidia mamako. So juu wale watoto wengine wa sister yake wako home wanaishi na shosho, huyu sister yake akaona ni kama sasa ni mzigo, akaacha kusupport mamake ambaye ni shosho akina Tito. Shosho akina Tito akampigia simu akamuuliza ni kwa nini siku hizi unitumii pesa. Huyo sister ya mama Tito alijibu akasema, hao watoto wenye umeweka hapo kazi yao ni kukula pesa yangu, mi nikuwe nafanya kazi nikituma mnakula nyinyi wote. Imagine watoto wa sister yako. Hiyo ni kukuonyesha kuwa hata ukipass, ukikufa siku moja ukuwa kwa hii dunia, watoto wako watasuffer kama uko na that kind of a sister mwenye hawezi penda watoto wako, mwenye hawezi chukulia watoto wako kama wake. Huyo sio mtu, huyo ni mtu mwenye ukiwacha watoto wako kwa hii dunia watakufa akiwaona, atawafukuza awaambie waende kwa street. Wao ni wenye wanaambianga watoto waende wakafukue wazazi wako kaburi. So vile shosho na yeye aliona we, na pia pesa, unajua we money ni kila kitu, pesa bwana, pesa. Hata wewe ukikaa bila pesa unasikianga a a. Shosho akaambia mtoto wake, yani akabadilika, akaanza kukuwa na attitude and all that. Ndio sasa mamake akakuja akawachukua wakaenda Nairobi. That was on, alisema 2025 ndo walikuja Nairobi, sijui ni mwezi gani. Wakakaa, is it 2025 or 2024 guys? Guys, sikumbuki vizuri, but mkienda msikize hiyo story vizuri mtapata kila kitu. Vile walikuja Nairobi, wakakuja wakakaa kwa nyumba, shida ikakuwa mingi. Remember sahii wamekuwa four. At that time mamake akaanza kukuwa mgonjwa. Kumbe kijana ajui mamake ako na ball. Alikuja kurealize kumbe mamake ako na ball baadaye. Ule mama akaenda akajifungua mtoi. Mlezi ni Tito. Jamani, mtoto amesuffer. So mamake akakuja akajifungulia mtoi. Mlezi ni ule mtoto. Imagine sahii mtoto ako na wiki 5, is it 5 weeks or 3 weeks? Mtoto ni very young.
5 weeks. Huyu mtoto anashughulika cause right now mamake ni mgonjwa. Alijifungua na akakuwa mgonjwa. Na imagine kama mtoto ndiye amekuwa akishughulikia ndugu zake. Na kwanza kuna kitu iliguza kila mtu. Vile alisema ilifika to a point akaambia mamake awache kuzaa, yani asizae tena. Imagine mtoto wake akikuangalia hivi kwa macho na kuambia usizae tena. Usana feel umemchokesha. Na imagine huyo mtoto alisema, aliulizwa ni kwa nini yeye hakuamua tu kutoroka aende akakae kwa streets ama ajiunge na kikundi mbaya, akasema aliangalia ndugu zake. Akiamua kwenda hiyo njia watateseka, watapotelea. Imagine. Imagine mtoto wa 14 years. Yaani wale watoto ambao wenye kwa pesa ndo wanakuanga tu sumbua stubborn, lakini wale wanateseka wanataka tu like wasome watengeneze maisha yao, but hawananga ile chance. Huyu mtoi masaa yake ya kwenda kucheza, masaa yake ya kukuwa anasoma, ako huko nje akitafutia ndugu zake chenye watakula. Eh? Kuoga si hata sabuni, hata omo ya 10 inakosekana. Wanajipanguza, imagine. Huyu mtoto amekuwa kama mama na baba, kila kitu anafanya, anafua, anafanya nini? Eh? But we thank God, Wasamaria wema walikuja kama Ephraim Bazu. Huyu mtoto sasa ameweza kusaidika, watu wamepeleka support wenye wanaweza na bado wanaendelea na kumsupport. And ni kijana tu strong. Ni kijana strong. Ni kijana yani anafikiria kama mtu mzima tu. Unaimagine kila asubuhi ukienda kutafutia watoto watano, five. Yani ni wewe umekuwa kama mama. Eh? Huyu mtoto amesuffer. Huyu mtoto amehangaika kwa mikono ya mamake. Mpaka mtoto anafika mahali anajiuliza ni kwa nini alikuja tu kwa hii dunia. Imagine mtoto akijiuliza swali kama hiyo. Lakini huyu mama bwana, huyu mama amepitisha mtoto wake mambo magumu sana. Anajua tu ana uwezo, badala ajipange. FB ziko, mtu atumie ajipange kama anataka pia kutafutia watoto kitu ya kukula. Lakini wewe ya kwenda tu unatafuta ujiangalii, na ukishajifungua unaleta mtoto, unapea mtoto kazi. Si poa. Mimi naweza sema that this mother failed this, alifail mtoi wake, alifail mtoto wake. So kama bado hujapatana na hiyo story, enda kwa Tuko, iko Citizen TV, iko bado. Watch that video. Ni heartbreaking bwana. Sijaiona mtoto mdogo kama huyo ako na that, like, ako anafikiria kiasi hicho. Sijawahi. Watu wangu, we. Hii story imeguza watu kama ile ilikuwa ya ule mtoto mwingine, ule msichana anaitwa Elizabeth, mwenye aliachwanga mtoto na mama yao vile alipass after ameenda kujifungua, and then mtoto imagine anamuita mom, nadhania ni mamake, ajui ni ma siblings. Mungu tu alinde hawa watoto. What do you think guys about this video? Subscribe, like, comment and share. Na kesho mkumbuke that tunaelekea kwa Mbai, so be prepared, be ready, be ready. Wenye tunaweza fika tufike, wenye tuwezi fika tutaonea huku. Juu lazima wa live stream. So that is it. Let's meet.